Devi, habari yako?
Bana safi, mambo vipi?
Pole, naona umechoka na safari.
Bana asante ndugu yangu, masaa 4 hadi 5 kutokea Cairo. Na mimi silalagi nikiwa safarini, kwa macho ameiva kweli yani. Niambie.
Safi kabisa. Mechi ulionaje? Malalamiko yalikuwa mengi, maneno yalikuwa mengi, lakini yote kwa yote Simba imerejea na ina deni la nyumbani.
Yeah, of course mechi ilikuwa nzuri kwa sababu Simba walitawala kila eneo. Shot on target karibia 7 hadi 8, nafasi zile 1v1, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tu, bahati ilikuwa kwao, lakini kama ni mpira wa Simba waliuchukua. Hata mashabiki wa Al Masry pale Green Eagles walikuwa wengi wana hofu kipindi cha pili kwamba Simba wanaweza wakapata matokeo, na zilikuwepo nafasi nyingi sana, ni makosa tu ya washambuliaji katika eneo la mwisho pale Simba wakapoteza, lakini mwisho wa siku ile mechi walikamata. Kipindi cha pili mpira ulikuwa katika eneo lao, yani uchoyo. Pengine naweza nikasema kingine ambacho kinawasibu, kama watatulia, wataendelea kufanya yale ambayo waliyafanya, watarekebisha, wanaweza wakafanikiwa zaidi kuibuka na ushindi mkubwa hata wa goli 5 katika mechi inayokuja, kwa sababu ukiangalia hafu ya pili kulikuwa kuna magoli zaidi ya 3 katika dakika 50 hadi 60 pale, lakini kadiri muda unavyoenda zilikuwa zinaonekana nyingi zaidi, ila tu ndio hivyo. Leonel Ateba alipoteza nafasi nyingi, lakini pia yeye mwenyewe binafsi alikuwa anaonekana hana ule uwezo wa kuhimili vishindo, kwa hiyo anahitaji kuimprove kiusema ukweli, kwa sababu yeye ndio watu wengi walikuwa wanamtazama na amepewa muda mwingi sana wa kucheza. Kwa hiyo kama kocha ataliona hilo mapema na atakuwa wa kufanya sabu mapema, inaweza ikamsaidia, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hafanyi sabu mapema pale ambapo timu yake anaona kabisa baadhi ya wachezaji hawampi kile ambacho labda anakihitaji, amekuwa anachelewa sana kufanya mabadiliko. Kama unakumbuka alivyoingia Mukwala, kuna kitu ulikiona, alikuwa anakimbia pembeni, anaingia ndani, analeta pressure, lakini alichelewa. Light angewaishwa mapema, tunaona labda pengine tungeona Simba anapata matokeo. Lakini pia Jean Charles Ahoua, kuna nafasi nyingine kipindi cha kwanza alikuwa na uwezo wa kutoa pasi, akataka kuforce nje ya 18, anafanyiwa foul. Naweza nikasema ni ile individually, kila mchezaji anataka yeye mwenyewe afunge. So kwenye michuano ya kimataifa hakuna haja ya kusema mimi nifunge. Kwanza hakikisheni timu inapata matokeo, kisha mchezaji mmoja mmoja anaweza akatafuta matokeo. Hiyo ndio inaowasibu zaidi Simba. Lakini pia walicheza down kipindi cha kwanza, walikuwa down sana, kama vile waliingiwa na ubaridi. Na nafikiri inawezekana ikawa ni match fitness, kwa maana hawajapata game time ya kutosha. Hapa katikati tunafahamu hawajacheza mechi nyingi. Kwa kama watafanyia hayo, wanaweza wakapata matokeo makubwa. Wale jamaa wenyewe wanajua kwa Mkapa wanaweza wakapata shughuli kubwa kwa sababu ya uwezo wa Simba na capacity ya mashabiki ndani ya uwanja ule.
Mimi nikushukuru Devi.
Asante sana.